Fanya biashara zile, lakini hiyo tutakuja kuiongelea siku nyingine. Mimi mwenyewe nimeuliza swali mara tatu, nimepewa majibu yenye ilikuwa ingine ilikuwa si ya kuridhisha, ingine ni ya kuridhisha, lakini tumekubaliana na serikali mambo ya watu wapewe leseni, wapewe barabara, wawe wanaenda wanavua samaki na wanatoka peacefully bila mambo yoyote ambayo na hiyo tu tunangoja tu tukianza bunge tuende, ndio hiyo vitu idhinishwe, ndio hiyo mambo ianze, ndio watoto wetu, ndio kwa sababu walisema mambo mawili: samaki yetu si nzuri ya utumizi, ambayo ililetwa na Department ya Fisheries, ambaye NEMA walikuja na ripoti ingine ya kusema samaki sio mbaya. Sasa lakini KWS wakasema Lake Nakuru is a rhino sanctuary, hawataki watu kuingia kwa sababu poachers. So tukasema kama tunaweza pewa barabara ya kuingia kwa wavuvi na kutoka wenye leseni, ukitoka kando upatikane kule. Sasa wewe utajibu swali yako huko, lakini kwa sababu huko katika ile corridor umekubali uende vua tokea hapo, na wapeo leseni, wapatio vifaa, kwa sababu serikali inapeana nets kule Kisumu, inapeana nets Naivasha, Baringo na kule kwingine. Hata sisi tupewe hizo net na tupewe boats, watu wafanye kufanya fishery kwa amani. Lakini ya leo na ya muhimu ni kijana. Jana nilimwambia Kaliche, nikamwambia tu hebu fika tu kwa familia, alafu nitakuja leo. Watu ya familia ya Brian na wakazi wa Kivumbini na Nakuru East kwa jumla hawajui Brian alichukuliwa na askari wakiona, akapelekwa bondeni, bondeni wakamkataa, akatolewa bondeni, na kwa sababu wale walipiga, njooni mchukue mtu wenu huyu asije akafa hapa kama vile mwingine alifarikia hapo hapo. Akasema chukueni sasa. Na unajua vile alichukuliwa, mama yake anaona kwa forceful, na mama naye ni huyo ni mlemavu.
Yes. Na mama ni kiwete.
Sasa tunasema tu hivi, vitu tunaomba serikali ifanye ni mbili tu. Ikifikia by leo jioni, tuambiwe Brian yuko hospitali fulani anaendelea kuugua, lakini akishatoka, ama kama God forbid, God forbid, kama ni mwili ambaye aliuawa, tuambiwe mwili iko pale.
Tuambiwe under which circumstances he died.
Sawa, correct?
Hawezi kufa tu hivyo.
Ni hivyo ninasema.
We want to know under which circumstances.
Ya pili, hiyo ni ya kwanza, ni mambo ya Brian, lakini ile ya muhimu, bwana OCPD, haiwezi kuwa yule mtu ambaye anafaa kupatia watu usalama ndio anafanyia.
Yes.
Hatua ichukuliwe kwa maofisa wa KWS wale walio, kwa sababu hiyo ndio vitu ambaye hata sisi tunapokuwa sisi ni wawakilishi ya watu, si vyema kijana kuchukuliwa na atoweke, na mnajua nchi yetu imekuwa na shida.
Yes.
So bwana OCPD, tulikuwa wameniomba tutembee na wao polepole mpaka kule kwa county commander, lakini nasikia county commander uko na information, pengine utatuhakikishia, lakini ya muhimu isipite leo kama hatujapata information. Karibu bwana OCPD.
Asante, asante mheshimiwa. Hamjambo wakazi wa yangu ni kusema kwanza poleni, na mimi nataka niseme namna hii. Kwa hakika ni haki yenu kujua mtu yenu wako wapi, ni haki yenu, na hakuna mahali hata sisi polisi tunachukua sheria mikononi kufanya kitu ambaye ni kinyume na sheria. Kwa hivyo ile kitu nataka kuhakikishia yeyote ambaye amefanya makosa,
Yes.
ambaye amefanya makosa kinyume na sheria, hata kama ni nani, hatua itachukuliwa. Hiyo nawahakikishia. Sawa sawa. Ya pili, niliambia nyinyi hapo nyuma, two wrongs will never make a right. Yale yametendeka huku tumejua, lakini wakati baadhi yenu mnaenda kuchoma pako kule ama mnakata fence, si sawa. Hata kama ni hasira, hata kama ni hasira kidogo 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 kidogo, hata kama ni hasira, angalia, ngoja kidogo.
Walituambia 48 hours na hawajatuambia anything mpaka saa hii. They have not addressed us.
Hata kama ni hasira, wewe umekata hiyo fence, kesho chui akuje, mnyama ingine akuje adhuru watu, Tutakuwa tumesaidia. So ile kitu iko, ile kitu iko, tuelewane kidogo, tuelewane.
Kwanza leo tunataka nyasi.
So hatutaki mtu mwingine apoteze maisha yake, aidha atokane na mnyama ama atokane na mtu mwingine, hatutaki. So maneno ya kwenda kukata fence tuache. Sisi tunataka tujaribu kuongea na watu ya KWS tuone kama hiyo fence inaweza rudishwa, mtu mwingine asipoteze maisha, ama hiyo si sawa?
Walisema 48 hours iliisha. Hawajaongea. Tena walishoot kijana mwingine hiyo haijaadresiwa.
Kidogo.
So why should we be calm?
So ile kitu iko,
Why should we be calm?
Kwa nini mbona mtu wa KWS hajakuja ku address about wamejificha huko ndani?
Kwa nini? Kwa nini?
Why you addressing us and badala yeye tu address?
Hao ndio wanafaa kutuaddress. Asubuhi tulikuwa peaceful, tukapigwa na tear gas.
so tunaelewana.
Kutueleza.
Watu ya KWS, watu ya KWS, mimi sina uwezo ya kuambia hivi. Huyu ni mheshimiwa, mheshimiwa ana uwezo ya kuitisha mkutano na wakubwa yetu na waitishe mkutano na watu ya KWS. Hiyo sasa mimi sitaki nichukue jukumu hiyo, iko na mheshimiwa. Tunaelewana? Kwa hivyo ile mimi ombi yangu ni kwenu, tafadhali mtupee muda na mtaona hatua ikichukuliwa.
Tunashindwa kukula kiongozi, tunashindwa kukula kiongozi.
Haya.
Tutakula aje na tujui mahali mtoto wetu wako?
Wachani niseme.
Tutakula aje na tujui mahali mtoto wetu wako?
Tulikuwa hapa juzi mpaka na IG na mama yake wakatuambia tuwape 48 hours. 48 hours watatuaddress. Hawakutuaddress. Kufikia saizi hakuna mtu ametuaddress akatuambia tumechukua hatua hii na hii, ama Brian ako mahali fulani.
Tunataka Brayo leo.
Another thing, leo tumekuja very peaceful asubuhi. Tulitaka tu kuambiwa ako wapi Brian. Hakuna mtu alituaddress. What are we supposed to do now?
Sisi tunataka Brian, hatutaki mastori.
Tunafaa kufanya nini?
Haya.
Tunataka Brian juu nyinyi viongozi wote mko hapo, tunajua mtatusaidia tupate Brian.
Haya. Tafadhali wacha amalize alafu tujibu.
Tunataka Brian.
Haya, ya mwisho, mlikuwa mmeita county commander aje.
Haya.
County commander, kuna shida kidogo Molo kama hii, ametumwa kule, anaenda kushughulikia kule, lakini kama mnaweza jipanga watu wachache na mheshimiwa, tunaweza kuwapatia siku mkuje mkutane na mkubwa.
Haya. Haya.
Tutakubali siku kama tutaandamana kila siku.
Wakazi wote. Haya.
Kama tutaandamana kila siku tutakubali siku.
Haya. Haya. Wacha ni tafadhali. Haya, nisikizeni.
Maandamano ni kila
Naomba munisikize. County Commander, mumeuliza swali kwa nini yeye anajibu lakini si watu ya KWS. Mnajua sheria za Kenya. Yule mtu ambaye, na ndio unaona hii maneno inatokea, wanaenda kwenda kuchukua kijana yetu na kwenda kupotea na yeye bila kufuata sheria, kwa sababu polisi wa kawaida kama ndugu yetu OCPD wamepewa mafunzo ya vile wanadili na mwananchi wale na sheria. Asante sana kwa kunikumbusha. Lakini wale nisikizeni tu, wale mambo ya kudili na mwananchi is not part of their syllabus, na ndio unakuta wanafanya hiyo maneno wanafanya. Ndio unakuta bwana OCPD anaongea kwa niaba ya hao watajibu. Ni nani wale waezi jifanyie investigation? Ni nani atafanya investigation? Ni nani atashika hawa? Ni huyu. Hawa tukiwawacha watuambie hakuna kitu watatusaidia. Kwa hivyo hawa wakishafanya uchunguzi na wakute ni Gikaria ambaye Ni askari wa KWS anahusika, watakuja hapa, watamchukua, aandike statement na process ianze. Hawawezi jishika, tunaelewana? Kwa hivyo ndio bwana OCPD anaomba, naomba hivi, mumengoja siku ngapi sasa? Siku 5 kutoka Friday. Niombe hivi, County Commander hayuko, atakuja, atakuweko kesho. Naomba hivi, kama itawezekana, na vile county nani OCPD amesema, unajua saa zile wananchi wanataka majibu tu.
Yes.
Kama sasa tukipata Brian, majibu maswali yote itakuwa imeisha.
Sahi.
Kama Brian yuko hai, tutakuwa tuna deal na yule ambaye alifanya assault kwa Brian, sivyo? Kama Brian atapatikana vingine, kuna mtu lazima atatujibu ilikuwaje ikafikia hivyo, kwa sababu hauwezi chukua binadamu. The only place ukiarrest, when you arrest a person, the only place you can take ni kwa police station.
Na mtu akitrespass
Na saa zile alikataliwa, alipokataliwa bondeni, hawangemtoa hapo wampeleke kwenye walimpeleka, wangeenda wampeleke medical. Huko ndio ilifaa apelekwe, kwa sababu alikuwa tayari ashafanya nini?
Ameumia.
Niombe kwa unyenyekevu, wakazi wa Kivumbini,
Na mtu si pesa anapotea aje?
naomba hivi munikubalie
Ingepotea, mtu anapotea aje?
kesho asubuhi, wacha tukubaliane,
Kesho imefika.
kesho asubuhi wale watu ambaye tutachagua hapa tutakutana kwa ofisi ya county commander asubuhi. Tunaelewana?
Hata hajamaliza.
Maliza tu kiongozi.
Haya, tulieni tusikie basi.
Okay.
Tunapendana basi tutaenda mpaka na
Wacha basi tufanye hivi. Nimekusikia kijana. Tulia tu, usiwe na hasira, tulia.
Nyinyi wamama simunyamaze hapo tusikie baba anasema.
Tulia tu, nimekusikia.
Ndio tujue.
Amesema hata Molo hajachaguana, sivyo?
Kweli baba.
Unikubalie hivi. Si kesho ni siku. Tuamkanie hapa
Hata Mungu atatuweka. Saa 2 kamili.
saa 2 kamili. Mimi nitakuwa hapa.
Baba, saa 2 ni late.
Sawa?
Saa 12 ya.
Mzee, mimi ikifika saa 3 naanza kupanga maandamano.
Hapana, usipange.
Ikifika saa 3 mzee, kupanga maandamano.
Tukubaliane aje? Tukubaliane aje?
Ikifika saa 3
Kesho saa 2 tukutane pale kwa ofisi ya Sakwa.